Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.
Haleluya, Bwana asifiwe. Shalom, shalom. Na kukaribisha tena katika siku hii ya leo ya ambayo Mungu ameifanya, siku iliyo njema ambayo ni siku ya baraka kwenye maisha ya kwako, kupitia madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV. Na kukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu katika kipindi chetu hichi kinachoitwa Command Your Day. Mimi naitwa Mwalimu Renard Mlawi ambaye ninayekuletea tena kipindi hichi kwa moyo wa unyenyekevu ili Bwana apate kunena na wewe na apate kukutumia kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kufika katika maisha kwako. Mimi niko tayari kutumiwa na Mungu kuleta ujumbe huu kwako. Kazi ni kwako ili uweze tena kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kukipokea katika siku ya leo. Je, unaamini? Na kile unachokiamini ndicho kitakachotokea katika maisha kwako. Na kukaribisha kwa moyo unyenyekevu katika dakika hizi chache tulizonazo ili tupate kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kukipokea katika siku hii ya leo. Fungua nami tena kitabu kile cha Esther sura ile ya pili ule mstari wa 15, nikiwa ninatafuta ile mwisho, ule mstari wa mwisho wa 15, kitabu kile cha Esther 2:15. 15. Neno la Mungu linasema hivi, labda nilisome lote afu tumalizie kile kipengele cha mwisho. Anasema hivi: hata ilipowadia zamu ya Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai ambaye alimtwaa kwa binti yake ili aingie kwa mfalme, hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme mwenyewe, mwenye kuwalinda wanawake. Naye hapa ndipo tunapotafuta, naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Roho Mtakatifu, ninaomba utujalie tupate kupokea kutoka kwako. Tuko tayari. Ninaomba ukutane na kila mmoja uliyemkusudia katika siku ya leo, akapate kuziona mbingu zako zikimhudumia sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba. Yesu, ninakushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba naye Esther akapata kibali machoni pa kila aliyemwona. Hili ndilo na ambalo nataka kuzungumza na wewe katika siku ya leo. Umewahi kufikiri ya kwamba ni watu wangapi watakao kuona? Na umewahi kufikiri ya kwamba ni nani atakaye kuona katika siku ya leo? Tumewahi kukutana na watu wengi sana, lakini watu tulivyokutana nao, hao watu walituonaje? Hilo ni swali muhimu sana ambalo unatakiwa kuweza kulielewa. Naomba kurudia, labda unaweza ukanielewa vizuri. Tumekutana na watu wengi sana wa kila hadhi, wa kila nafasi, wa kila jinsia, tumekutana nao wengi sana. Lakini naomba niulize swali hili moja litakalo kusaidia katika siku ya leo, ni kwamba walikuonaje? Kitabu cha Esther anasema ya kwamba hii 2:15 mstari ule wa mwisho anasema ya kwamba Esther kapata kibali machoni pa kila aliyemwona. Maana yake ni kwamba the moment mtu anapokuangalia anaona kibali au anaona kutokuwa na kibali. Anaweza akakuona wa tofauti au anaweza akakuona wa kawaida. Anaweza akakuona ya kwamba unafaa kwa ajili ya jambo fulani au haufai kwa ajili ya jambo fulani. Na hichi ndio kitu ambacho kuzimu imekuwa inadili nacho. Maandiko yanatuambia kwamba ilipofika zamu ya Esther, huku duniani kila mtu amekuwa na zamu ya kwake kwenye maeneo tofauti tofauti. Tumekuwa na zamu katika majukumu ya kazi, tumekuwa na zamu katika mambo mengi ambayo tumekuwa nayo katika sehemu mojawapo ya utafutaji wa riziki mbalimbali za kila siku. Lakini moja ya kitu ambacho kuzimu imekuwa inahangaika nacho kabisa kwenye maisha ya watu ni kuhakikisha ya kwamba watu wanapoteza kibali machoni pa watu wanaowaona katika zamu walizonazo. Mimi leo hii nimekuja hapa kukuombea na kukuambia katika zamu ya siku ya leo, ikiwa siku nayo ni zamu ambayo Mungu amekupa uweze kuiona katika majukumu uliyopewa katika siku ya leo, Mungu akakupe kibali machoni pa kila atakayekutazama.
Kila mlango utakaofungua siku ya leo, anayekutazama aone kile kibali. Kila nyumba utakayoingia, anayekutazama akaone kibali. Mimi nakutamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ndiyo Mungu yule aliyekuwa na Esther ndiye aliyekuwa pamoja na wewe. Mungu yule aliyekuwa na nyumba ya Mordekai isiyokuwa na fedha, isiyokuwa imeonekana ya kwamba ni yenye nguvu, lakini Mungu huyo huyo hajapotea. Mungu huyo huyo bado yupo. Nami nakuombea katika jina la Yesu, kama sio wewe basi watoto wako, kila mahali watakapokwenda wawe na kibali machoni pa kila atakayewaona. Na niuliza mwalimu, nazungumza kitu gani? Tunaweza tusiwe na vitu, lakini tuna Mungu. Tunaweza tusiwe na watu, lakini tuna Mungu. Tukiwa na Mungu, hakuna jambo lolote litakaloshindikana machoni pa watu. Na niuliza mwalimu, nazungumza kitu gani? Watu wengi tumekosea kanuni, tumekosea vipaumbele. Kwa nini unaniuliza mwalimu? Ni kwa sababu wakati mwingine tulipokosea ni hapa. Tuliamua kuchagua watu na tukajipendekeza kwa watu, tukakosa kibali kwa watu. Watu wana kawaida kwa kuchoka, lakini Mungu akiwa na wewe, nataka nikwambie, ukikaa mbele ya watu hakuna yeyote yule atakaye kuchoka. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kazi mojawapo ya chumvi ni kuongeza ladha. Maana yake ni kwamba hakuna yeyote anayeweza kukataa chumvi unless otherwise kuna maelekezo mengine ya kidaktari. Chumvi na kazi mwilini. Kwa hiyo kila mtu ana uhitaji wa chumvi, na ndivyo maisha yako yatakavyokuwapo wapo hapa duniani, mahali popote pale. Ikiwa Mungu amekufanya uwe chumvi, utapata kibali machoni pa kila yeyote atakayekuona. Nimekuombea neno hili lisiwe neno la kawaida kwako, libadilishe mtizamo watu walio nao wa jana katika siku ya leo, mahali popote pale utakapokwenda. Ubadilishe mtizamo wa watu walio nao kila mahali popote utakapokaa. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe kibali. Kibali cha Esther kitembee pamoja na wewe. Nataka niombe pamoja nawe katika siku ya leo. Sema, e Baba Mungu uliye hai, uliyeziumba mbingu na nchi, ninasogea mbele zako. Wakati mwingine nimejisahau kama mwanadamu, nikafikiri ya kwamba ninatosha, na wakati mwingine nimetumia jitihada ili nikubalike kwa watu, lakini wewe Bwana umenifundisha kwa habari ya Esther ambaye hakuwa na fedha, kwa habari ya Esther ambaye hakuwa na watu wa kumtetea, lakini uliweka kibali kwenye maisha yake. Kila aliyemtazama alimkubali. Ndivyo ninavyokuomba e Bwana, ukanipe kibali machoni pa watu wanaonitazama, machoni pa watu nitakapoelekea katika siku ya leo. Kibali cha kiuchumi, kibali kwenye afya, kibali cha neema, kibali cha huduma, kibali cha uwajibikaji, kibali cha ufanisi, kibali cha ndoa, kibali cha mema yako, kibali mbele ya wakuu, kibali mbele ya watu wengi, katika jina la Yesu Kristo. Leo hii e Bwana, biashara yangu ipokee kibali, kila ninachokifanya kipokee kibali. Kuanzia sasa nimejiombea, kibali ni fungu langu, kibali ni maisha yangu. Tangu sasa, jiwekee mkono wako namna hii kichwani, sema: Baba, katika jina la Yesu, sawasawa na kitabu cha Esther sura ya 2 mstari wa 15, ninakuomba leo hii nipate kibali machoni pa kila atakayenitazama. Kila jambo lolote lililofanyika ili nikose kibali limeondoka kwenye maisha yangu. Ninakuomba leo hii tena, nipe kuchanua katika taifa hili, nipe kuchanua kila mahali popote nitakapokuwapo, nipate kibali machoni pa kila atakayeniona. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukuinua na Mungu wa mbinguni aendelee kukukumbuka daima. Unaamini juu ya haya maombi, umeamini juu ya hili neno, Hautaenda kawaida. Mimi nakutakia baraka za Bwana. Mimi naitwa Mwalimu Renard Mlawi. Ikiwa kwamba una ushuhuda lakini pia unahitaji maombi na ushauri, tafadhali unaweza kuwasiliana nami kwa namba 0677 96 86 04. Lakini pia unaweza kuendelea kufuatilia kila siku majira kama haya kupitia madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV, na Mungu wa mbinguni ataendelea kukuhudumia na hautabaki kawaida. Endelea kubarikiwa na Bwana. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kuambia watu wengine kwa habari hizi njema za ufalme wa mbinguni zinazotenda kazi mahali hapa. Mimi nimekuombea heri, nimekuombea baraka, nimekuombea neema, nimekuombea kibali machoni pa kila atakayekuona. Mungu akutunze. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako.